It's another beautiful day. Of course leo tuko na H Baba Koyomba Geke. Inakuwaje mzee?
Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa. Shwari kabisa, harakati zinaenda.
Yaani mimi kwangu nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa sababu ukiamka salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Moja kati ya watu ambao unatibua sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ni moja kati ya watu ambao unaongea unajiamini sana. Watu wanashindoga kujua huo uko kujiamini kwako huo kunatokana na nini?
Si kweli. Mimi ni kati ya makaka ambao wanaheshimika kwenye tasnia ya Bongo Flava. Kwa hiyo unapokuwa kaka, sio maana ya kaka ni kukaa kimya, au maana ya kaka kuona sanaa inadidimia na ukaamua kukaa kimya, unakuwa sio kaka. Kaka maana kwamba ni kumwambia kijana anayekosea ambaye kakukuta kwenye game. Hata mimi na mabrother ambao wamenitangulia kwenye game na waheshimu pia, huwa naomba ushauri na wapigia mpaka simu wananishauri. Kwa hiyo na mimi hao wadogo zangu wanapokosea nakuwa nawaambia hapa umekosea, kwa sababu hakuna sehemu ya kukaa kushauriana, kusema wasanii wanakutana sehemu sababu ya kushauriana, hilo alipo.
Watu huwa wanajiuliza H Baba ni nani kwa Konde Gang kabisa. Ni msanii wa Konde Gang ama ni nani wa Konde Gang?
Kumbe watu wanajiuliza.
Manake wewe ni moja ya watu ambao wanaongea vitu sana vya Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Hatujawahi kuona umesign deal la wewe kuwa member wa Konde Gang, kuwa msanii wa Konde Gang ama na vitu vya namna hiyo. Lakini huwa tunaona uko kwenye familia ya Konde Gang. Sasa wewe ni msanii, watu wanatamani kufahamu H Baba ni nani kwa Konde Gang?
Oh, unajua kuna kusaini na kusainiwa. Yaani kuna watu wamesainiwa ovyo tu. Hizo sehemu zingine wanajitapa, mimi nimesainiwa sehemu. Kusainiwa, yani kusainiwa sio issue kubwa sana kwenye maisha. Kuna kitu kinaitwa heshima. Unatakiwa ujiheshimu na uheshimu watu ulionao waliokuzunguka. Kwa kama mimi nipo na Konde Boy Jeshi, ni mimi na yeye tunaheshimiana. Kwa hilo jambo kwetu, mimi siwezi nikakwambia eti mimi ndio msemaji wa Konde Gang. Hapana, mimi ni msanii na ni mwanamuziki, lakini nakuwa nazungumza yale ambayo nayaona mbele yangu ambayo ni udhaifu wa wasanii ama watu ambao wanadanganya jamii. Unajua hakuna kitu kibaya kama kudanganya mashabiki. Kwa hiyo unapoona msanii anadanganya mashabiki inakuwa si vyema zaidi, sababu hili game kuna watu wamehangaika na hili game miaka mingi, watu washatembea kwa mguu, watu washasota na hili game, watu washatukanwa sana. Leo imekuwa ni ajira. Sasa inapokuwa ajira, basi mheshimu ajira, sababu hii ajira sio ya mtu mmoja. Hii ni ajira ya watu wengi. Kitu chochote ambacho kinaitwa ajira ya watu wengi ina kwamba inatakiwa iheshimike. Usifanye kama ajira yako unaweza kuiendesha wewe tu unavyotaka. Kwa ni kosa. Kwa hiyo mtu anapokosea mimi namwambia, wasiseme tu kwa sababu labda H yuko kwa Konde Gang au vipi, mimi niko kwa Konde Gang ndio maana mmeona tangoma tumetoa, mimi nimeshirikishwa, lakini si kwamba naingilia mambo ambayo yanahusu Konde Gang kabisa, eti mimi sio nikaingilia. Mimi si mhusika wa kuingilia mambo ya Konde Gang. Mimi ni mwanafamilia na Konde Gang sio team, Konde Gang ni family, ile ni familia. Yeah.
Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2021, kama posti ya Harmonize inavyosema, ni High School album yake ndio inatoka. Kutaja tarehe rasmi inaonyesha kuwa yuko mbioni sasa na maandalizi ambayo yameshaandaliwa kuitoa albamu yake. Before tumemwona Alikiba katoa Only One King, Diamond pia naye alisema mwaka huu pia anatoa albamu yake, though hatujui ni lini, lakini Harmonize tayari kaishatutajia siku ambayo High School itakuwa tayari imetoka ama ndo siku ambayo itakayokuwa inatoka. Tuzungumzie kwa ufupi kwanza album ya Harmonize kwa sababu wewe ni familia yake. Inaweza ikawa umeshaisikiliza tayari na ngoma ambazo zilizopo mule unazifahamu tayari. Tuelezee kwa ufupi kwanza kutangaza tarehe rasmi na album yenyewe ikoje.
Hilo ni jambo ambalo linamhusu yeye mwenyewe Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo akiwepo mtamuuliza yeye, kwa sababu hilo ni swala ambalo yeye ndio linamhusu. Unajua mtu anapozungumzia albamu yake ni kwamba akazungumzia yeye kuhusu albamu yake. Mimi ninachojua albamu yake ni album bora na itakuja kushangaza watu wengi, kwa sababu kama Afro East hakuna mtu aliyeweza kusogeza mbele kusema kwamba baada ya wimbo natafuta namba 4.
Mtu alikuwa anasikiliza albamu nzima mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Harmonize, mimi naamini kabisa wasanii wengi wajipange, kwa sababu najua kila mtu na kipaji chake na kila mtu Allah pekee ndiye anamjalia kitu ambacho wengine hawana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nadhani ni muda wake, wamwache na wamheshimu pia, kwa sababu kila kitu kina muda wake.
Nimepitia kwenye page yako ya Instagram na tukawa tunapiga story pale kuhusiana na hizi posti zako ambazo sasa hivi umeziposti. Nataka kuamini hizi posti za show kwa sababu sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na show za Harmonize, show za Alikiba, I mean show za Diamond. Hapa nikianza hapa kuna post ambayo umeiposti hii inaonyesha Diamond alikuwa ana perform, ukaandika pole sana official Baba Levo ulimtaga hapa anayekuchanganya eti Marekani Diamond kwamba alijaza na vitu vya namna hiyo. Alafu pia hapa nimeona umemtaja huyu jamaa anafahamika kwa jina la DJ Storm 6 ambaye pia ni moja kati ya watu ambao inaonekana ni mapromota wa hizi show ambazo Diamond ameenda kuzifanya. Though sisi tunafahamu DMK ndio promoter wa show za Diamond. Hapa kuna vitu viwili tofauti ambavyo naviona na nilitamani uvitolee ufafanuzi kidogo kwa sababu wewe ndo umeposti hii post.
Hasa hapo wewe unataka nikueleweshe kitu gani?
Kuhusiana kwanza na huyu DJ Storms. Hapa ulivyoposti inaonyesha kwamba huyu jamaa ndio promoter, na hapa nimeona kuna posti nyingine ambayo umeiposti, umesema kimeumana huko mjini Amerika. Huyu ndio promoter mkubwa Marekani, anaitwa DJ Storms, umemtaja.
Sasa unatakiwa usome, yani kabla hujanioji unatakiwa uvisome vyote afu uanze kunihoji. Kwa sababu yani sio usome hapa, yani wewe si ni mwanahabari, wewe unatakiwa habari uijue kabla.
Ngoja
Sasa unapozungumza mtu bila wewe kumjua ni kosa, kwa sababu unapozungumzia DJ Storm, DJ Storm ni promoter mkubwa sana Marekani. Sasa wewe unapozungumzia ni kama vile ni mtu wa kawaida tu ambaye yani unaweza kumlinganisha yeye na DMK vile, yani unavyoliangalia. Kwa hiyo lazima usome, uingie kwenye page ya mtu, muangalie huyo mtu kwanza. Kwanza sio Mtanzania, ni Marekani. Sherewa. Kwa hiyo lazima wewe ujue story na nini. Haya mambo ya kupost hivi sio kwamba mimi sina habari muda mrefu, habari ninazo muda mrefu sana. Show ya kwanza ndugu yenu alichemka, show ya pili alichemka, show ya tatu alichemka, lakini tukawa nasema uzalendo kidogo, acha tuachane hivi vitu. Lakini nyinyi ndio mnamfuataga Mama Levo. Mkimfuata Mama Levo, Mama Levo ndio anayeanzisha kupost hivi vitu. Yeye ndiye aliposti kwamba Harmonize hajajaza, akawaaminisha Watanzania uongo ambao mpaka leo watu wakaamini Harmonize show za Marekani hajafanya lolote.
kwamba anapiga show kwenye korido.
Mimi sitaki kujua kwa sababu hata bosi wake mwenyewe anafanya show kwenye birthday, anafanya show bar. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ushaelewa? Ila ilimradi mtu apate pesa yake basi aendelee na mishi. Promoter aliyekuja kumchukua Harmonize ni promoter mkubwa. Hafanyi hizo show za ujinga ujinga. Ni promoter ambaye anaipeleka show sehemu husika, anafanya matamasha makubwa. Ni promoter ambaye ana deal na kina Wizkid wa kina Burna Boy, matamasha makubwa, ana deal na wasanii wote barani Afrika. Sasa usimlinganishe na mtu ambaye mnapiga naye dili nyinyi. Dili kama dili mchongo, labda kwa mfano mnataka kugawana pesa ambazo kiingilio ambacho watu wameingia ndio mgawane, si hivyo. Huyo ni promoter mkubwa. Nimekuambia nikimaanisha kwamba wanatakiwa wawe makini sana na Mama Levo. Kuna vitu anakuwa anazungumza, alafu nilichokigundua sana ni kwamba anapenda kuongea vitu vya uongo uongo sana. Alafu akiongea vitu vya uongo, sisi tukija na fact anakosa hata jinsi ya kujibalance yeye mwenyewe, kwa sababu mimi siwezi kudili na vitu ambavyo sina uhakika navyo. Umenisoma? Na sipendi kuongea sana kumuongelea mtu kama mtu yupo sawa au hajakosea. Kwa mfano, yeye ndiye aliposti show za Harmonize kila siku, kukicha na posti, kukicha na posti. Uliona sisi tunaongea kitu chochote? Hatukuongee. Sasa kwa hiyo mimi kuposti jana ndio imekuwa issue. Siku zote anayemaliza anaonekana mbaya, aliyeanza haonekani. Kwa hiyo watu wanafurahia upuuzi anaofanya sasa ndugu yao, kwa sababu ule ni upuuzi. Mwenzio kalipwa pesa kwenda kufanya matamasha makubwa Marekani. Wewe unapoanza kuongea vile vitu na nini na nini haikusaidii, kwa sababu ni mtu ambaye ameenda kuwakilisha nchi.
Hata bosi wake mwenyewe kaenda kuwakilisha nchi. Kwa mimi nilikuwa napata video nyingi sana za show zake ambazo hajafanya vizuri, lakini naangalia, naweka uzalendo kwanza, sema siwezi kuposti vitu sababu huyu mtu ameenda kuwakilisha nchi. Tunapoposti tunaitia aibu nchi yetu wenyewe, kuna watu hawajui. Kwa kuwa wao ndio wanalianzishaga hilo na wao ndio wa kwanza kulifanya hilo, nataka tu niwashauri tu, wakitaka twende sawa, waachane na hivi vitu. Kama tunataka kujenga sanaa yetu, waachane na hivi vitu. Ndio maana nilisema hivi, unajua ifikie hatua basi au machawa wake wawe makini sana. Sio kila jambo unaitisha media, sijui waandishi wa habari, unawasumbua kwanza, huna unachozungumza, kwa sababu kila siku unatangaza wewe ni barozi, barozi, barozi. Barozi gani anatembelea pikipiki? Barozi gani bado anapanda bodaboda?
Umeona na Audi.
Na kueleza mimi wewe, Audi ya milioni 6 sio jambo la kuzungumza. Hizo balozi ni ngapi? Alafu we kila siku ni balozi wa kamari, we ni balozi wa kamari, we ni balozi wa kamari. Basi kuwa na heshima kama balozi. Hakunaga balozi anaishi kama wewe. Balozi ni mfano wa biashara ili watu waende kununua ile bidhaa ambayo wewe unaitangaza. Sasa wewe mwenyewe una kasoro kibao. Kwanza sifa kuwa balozi huna. Hata nawashangaa nao wanaokupa dili wewe. Yaani mimi nawashangaa. Kwa sababu kuna vitu vingine wewe yani hawaruhusiwi hata kukupa dili, sababu huendani na kuwa balozi, kwa sababu maisha yako na unachokifanya huwezi kuwa balozi. Huwezi kumshawishi mtu. Huna ushawishi kwa mtu yoyote. Nani sasa aende kwenye bidhaa ambayo unatangaza wewe? Nani ataenda? Kwa sababu hujatulia, unatakiwa utulie kwanza na utulize akili yako. Sio kila siku unakurupuka na mabalozi balozi. Mimi ndio maana mimi naona mimi sikurupuki na hizo balozi. Mimi niko kwenye ubalozi wa Fathergate, lakini nafanya kwa akili, kwa sababu naamini kanichagua mimi kwa sababu wanajua nina faida kwenye kile kitu ambacho sio eti leo hiki baada ya wiki mwingine leo natangaza balozi nyingine, waandishi wa habari njooni, akifika pale anaanza kuzungumzia eti habari za Hanstone. Sasa wewe baadaye uzungumzie balozi uliopewa wewe, kampuni yako wewe, unazungumzia habari za Hanstone eti yo, unajua Bigi sasa hivi yuko si Marekani, dogo si Bigi kwa akirudi tu amtoe. Usiongee uongo kwenye umma, usidanganye watu. Usitumie media vibaya kwa kuongea vitu vya uongo. Amtoe wapi? Kakaa naye muda gani? Mtoto wa watu pale.
Miaka miwili.
Sasa miaka 2 hujamtoa. Leo tu ndugu zako wameenda kuuliza tu amejibiwa vibaya, ni kosa yeye kutoka dogo? Kwa sababu haoni anachokifanya. Dogo kachukuliwa wa moto. Dogo kachukuliwa anafanya vizuri. Dogo kazuiliwa kwenda kufanya mpaka vitu ambavyo vingemsaidia ule dogo. Kuna ngoma alifanya na Mario, hakwenda hata kushuti video. Kazuiliwa. Kuna vitu yule dogo angekuwa sasa hivi kashapiga hatua kubwa. Amwangalie mwenzie sasa hivi tu Mario. Yupo kwenye hatua gani? Yeye kachukuliwa kawekwa chini. Kaanza kuandika nyimbo, ameandikia ngoma, kaandikia ngoma, ameisha utamu. Wakamweka pembeni. Hawataki kumtoa.
Labda unajua Wasafi wana kawaida ile ya wanasemaga wanakupa discipline kwanza, ufahamu kwanza.
Discipline mtu ambaye kaishatoka bana wewe. Kiokote ni hit song tayari. Maua Sama na nani na Hanstone ni hit song tayari. Wewe umemchukua mtu kaisha hit tayari. Discipline gani sasa umpe? Unataka kumchanganya tu, yani hakuna discipline. Ni mtu ambaye hajawahi kutoka kama wewe ulivyomsikia yule binti yule.
Zuchu.
Kama wewe ulivyomsikia yule binti, ndiyo mtu ambaye anatolewa sasa. Mtu anafanya hit song, kaishatoboa. Kafanya kolabo kubwa yeye na Mario. Chibonge ile. Sasa nini tena? Umlaze tena? Atulie. Kwa hiyo dogo kuuliza ni kosa. Alafu hii mimi nataka serikali yetu kidogo itusaidie hivi vitu. Unajua msanii anatoka kwa familia ya kimaskini, kusaini mkataba wa maisha ni kitu cha kawaida. Kumsainisha maisha ni kitu cha kawaida. Kumsainisha miaka 20 ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida kwa sababu unamuonea yule mtu. Wewe mwenyewe Mtanzania, usimuonee kwa kuwa anatoka kwenye familia ya kimaskini. Unapomsainisha msanii mwenzio miaka 20, ina maana kwamba unataka kumbana maisha yake yote, hasifanye jambo lolote mpaka wewe useme.
Kwani samahani kwanza. Kwenye kusaini mikataba, let's say mtu anasaini mkataba wa miaka 10 labda miaka 20. Kwani kwenye ile mikataba huwa kuna vipengele ambavyo vinaweza vikakuruhusu ukafanya jambo lolote?
Mzee baba, nisikize nikwambie kitu. No.
Mfano mikataba ya gang, labda mkataba aliopewa Ibra.
Sasa tufahamu Ibra amesaini mkataba wa muda gani? Hatujui mpaka leo na hajawahi kulizungumzia hilo swala. Je, kama naye amesainisha mkataba wa miaka 10 na kuendelea na anaruhusiwa kufanya kitu chochote?
Mimi nimesema hivi, sitaki kuzungumzia habari za mtu mwingine ambaye yeye hajawahi kutamka. Hii nazungumza baada ya Baba Levo kuzungumza kwenye interview ambao alifanya na waandishi wa habari wengi. Kauli yake aliyozungumza yeye ni kwamba dogo alishajifunga. Yaani kujifunga kwamba ana mkataba wa maisha. Siongei mimi, naongea alichozungumza yeye. Ndio nimesema walikosea. Hivyo ni vitu ambavyo sio kwenda kuongea kwenye media. Bado mnazidi kudidimiza sanaa yetu ya Tanzania. Unadhihirisha nini sasa umma? Watu waone sisi bado tuna udhaifu. Kumbe ni nyinyi ndio mnaowasainisha wasanii kuwakomoa. Msanii akiwa na shida atasaini kwa sababu ana shida, anataka kutoka. Sasa unamsainisha mtu maisha ili weje? BASATA wako wapi? Na hivi vitu vinatakiwa vifike mpaka kwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, ajue hili jambo. Kumsainisha mtu maisha ni kosa. Unamsainishaje bwana mdogo kama yule maisha ili iweje? Sawa, ana shida, ndio ana shida, atakubali. Kwa sababu ana shida ya kutaka kutoka, atakubali. Hata kama ni wewe utakubali, sababu una shida ya kutaka kutoka. Ili uje umbane sasa, akitaka kuvunja mkataba umwambie nataka milioni 600. Atazitoa wapi yule bwana mdogo? Tusiishi kwenye kukomoana. Ndio nachosema mimi. Mimi sina ubaya na mtu. Mimi naongeaga kila siku. Wanachozungumza wanakosea sana. Hata yeye alichozungumza alikosea sana. Na aliongea kwamba kama vile ndo kaagizwa sasa, yani azungumze kwamba Hanstone sijui amekosea. No. Usikurupuke kwenda kuzungumza vitu ambavyo labda hata wewe mwenyewe sana huijui vizuri. Huwezi kuzungumzia tu kwamba dogo kajifunga, ana mkataba wa maisha. Alafu pale pale tunasema hata Rich Mavoko mwenyewe ndio maana ana yumba yumba, lakini mkataba uko pale juu tu unamsubiri. Kwa hiyo nyinyi kazi zenu ni kukomoa wasanii, sio kuendeleza. Kwa hiyo nyinyi mnakomoa wasanii, mnakomoa vijana. Sasa ajira vijana ni ipi? Na unasema mimi nasaidia vijana. Nini maana ya neno mimi nasaidia vijana? Nini maana kusema mimi nasaidia ajira kwa vijana? Nini maana yake? Kwa nini uanze kuwabana watu kwenye mikataba ambayo si sahihi, kwenye kumbana mtu ambapo ana shida? Ogopa neno shida, narudia shida, kila mtu anakubali. Kwa hiyo unataka kumbana kwamba akitaka kutoka umwambie nataka milioni 600 au bilioni 1.
Ukipewa dhamana ya wewe kubadilisha hivyo vitu, unachukua action gani hapo?
Mkataba usizidi miaka 5, miaka 3. Kwisha. Kwa sababu labda leo mtu ajitambui, mwaka unaofuata anajitambua, unaofuata pia atavumilia, unaofuata ataendelea, baadaye mtaagana vizuri bila tatizo lolote.
Mtu ataendelea na mambo yake.
Yes. Usimbane mtu kumfanya yani maisha yote akutumikie wewe. Wewe nani? Kwa ndio maana nimesema hivi, huyo ndugu yenu anapenda kuongea ongea roporopo nyingi, awe makini na anachokizungumza. Anazidi kumpa mzigo bosi wake kuonekana mbaya kwa watu. Huwezi kusema eti sisi ndio tunazungumza. Yule dogo anajisumbua, ana mkataba wa maisha. Kwa hiyo mlimsainisha ili mumkomoe. Mlifanya hivyo ili kwamba dogo asiende sehemu yote, kwamba yani ndio mmemkaba basi haya mmemtoa. Hapana. Juzi kuongea dogo eti alikuwa amepanga akirudi ndio amtoe. Dogo ratiba ya kutoka ilikuwa haipo.
Kwa hiyo walikuwa hawataki kumtoa kabisa.
Narudia, ratiba ya dogo kutolewa ilikuwa haipo.
Mnamsaidiaje nyie Konde?
Mimi sio Konde, mimi ni H Baba.
Familia ya Konde Gang na wewe ukiwepo.
Sasa familia sasa inahusika vipi na mkataba wa mtu? Mimi hapa naongea kama H Baba.
Wewe pia si brother, una uwezo wa kumsaidia wewe?
Sema hivi, ukiwa unaongea na mimi usiunganishe habari za Konde Gang. Konde Gang ni Konde Gang na H Baba ni H Baba.
Kama H Baba unaweza, kama H Baba una uwezo wa kumsaidia vipi sasa huyo msanii?
Mimi naongea kama H Baba. Mimi ngoja nikwambie kitu. Kumsaidia ndio hiki nilichozungumza. Nimsaidie nini sasa?
Sasa si brother una uwezo wa kumshika mkono akasogea sasa hivi kama
Hujanielewa. Dogo kachukuliwa ni msanii kaishatoka tayari. Nielewe. Hakuchukuliwa kama underground msanii ambaye ndiye anatafuta kutoka. Bado hujaelewa kitu gani? Kiokote hujui?
naijua hiyo kote.
Hiyo kote wewe umeijuaje?
Naijua.
Umeijua? Umeijua kwa sababu gani?
Si hit song.
Sasa kama ni hit song, kwa nini uende kumkalisha bwana mdogo chini? Kwa hiyo yani Mmemchukua wa moto, mnamrudisha wa baridi, ndio watu waanze kuhangaika. Kazuiliwe dogo.